Bila wewe sitayaweza Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza,
Bila wewe sitayaweza.
Nakuomba unitetee, nakuomba unitetee, nakuomba unitetee,
Nakuomba unitetee.
Nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo. Mikono juu.
Nilizaliwa kwa matatizo.
Hey.
Nilizaliwa kwa matatizo.
Nilizaliwa kwa matatizo Baba, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa
Mtazamaji, Apostle Julius Wanda amekuandalia ibada ya Blessed Hand Service kanisani Christ Gospel Chapel, Riverside, Kariobangi North, Jumapili hii tarehe 22 Juni mwaka huu, akuongoze katika kuitakasa mikono yako na kufutilia mbali laana zinazohusishwa na kazi ya mikono yako. Zaburi 81 mstari wa 6 hadi 7. Nimelitenga bega lake na mzigo, mikono yake ikaachana na kikapu. Katika shida uliniita nikakuokoa, nalikuitikia katika sitara ya radi, nalikujaribu kwenye maji ya Meriba. Ibada hii ya Blessed Hands ni kwako wewe unayetafuta mkono wa Mungu kwenye afya, kazi, ndoa, biashara, mipango na maisha yako ya kiroho, huku walio na shida aina mbalimbali kama vile laana za kizazi, ndoto mbaya, mikosi kwenye kazi, biashara na juhudi zao kwa jumla, pamoja na wanaolemewa na magonjwa sugu wakiombewa uponyaji na ukombozi, naye mtumishi wa Mungu Apostle Julius Wanda.
Mimi ni mume wa yule mama, ilikuwa a fly on Friday.
Sorry?
Yule alikuja. Yule mama alikuja kwa ofisi, ilikuwa fly on Friday.
Oh, ni mke wako?
Ndio, ni mke wangu.
Oh.
Sasa 3 hours before that alipigiwa simu ikawa postponed. Mtoto wangu akaanguka akavunjika mkono mara mbili.
Sasa mama ako wapi?
Yuko kwa nyumba na mtoto nimemwacha, amempeleka hospitali, amevunjika mara mbili. Naomba niondolee hiyo roho.
Kikwazo, toka uende. Loose in the name of Jesus. Achilia njia yako. Achilia haraka. Achia uende. Achia uende. Kimbia. Toka. Toka. Uchawi wewe, toka.
Na mimi ili ya kwamba tukaweza kufika mahali hapo na tupatane na Mungu na tuweze kukombolewa, kwa sababu siku ya leo imetengwa tu kwa sababu ya ukombozi na uponyaji. Kwa hivyo ujue ya kwamba umefika mahali panafaa na utapatana na ukombozi wako, na pia kama ni uponyaji utapatana nayo. Na pia tunashukuru kwa sababu wale wako online Rafa TV, wale wako kwa Facebook na hata wale wako kwa any other form of social media, you are welcome. Ndio tuanze pamoja. Tunaweza simama ili ya kwamba tukaweza kuomba, tuanze ndio tumalize on time na tuwe na wakati mzuri wa kupatia Baba ndiye naye akatushughulikie. Amen. Ningetaka kuwe na wakati wa kujifungua, wakati wa kuomba Mungu ili ya kwamba akakutane na wewe, akakuoshe na ukapata kibali mahali hapo na ukajiunganisha na madhabahu haya na kuhani ambaye ako hapo kwa hii madhabahu, ili ya kwamba upenyo wa Roho Mtakatifu ukawa mwepesi na ukafanyika katika hali isiyo na ungumu. Na ninajua ya kwamba tukifanya hivyo tutakuwa tumeandalisha au tutakuwa tumetayarisha platform ya miujiza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu katika hali ya deliverance, katika hali ya uponyaji, those are miracles. And we believe God in miracles in this church. Tunaamini Mungu kwa sababu huyo Mungu aliyekuwa akitembea wakati ule, kwani Yesu Kristo alikuwa hapo duniani, wakati Yesu Kristo alikuwa hapo duniani, ndiye yule yule hata leo, na miujiza inatendekaga na tumeyapata na tumeiona hapo. Kwa hivyo ningetaka ukuwe na matarajio hata kwa roho yako, ukiingia kwa maombi, ukuwe na matarajio ya kwamba God is going to meet you in a new way this day. Amen. Tuinue mikono yetu juu na tufungue vinywa zetu na tuanze sasa Kujiconnect na kuomba ya kwamba Mungu atukumbuke. E Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Jehova, nasema asante kwa maisha yangu. I give you glory, Lord. I give you honor. I give you majesty. Asante kwa sababu Mungu wetu uko mahali hapo, na tunajua ya kwamba uko tayari Jehova kukutana na sisi. Nasi Mungu wetu tunatubu dhambi na makosa. Ninatubu dhambi na makosa yangu Jehova, na ninajiunganisha na roho mtendakazi wa nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kikwazo, vikwazo za mawazo, vikwazo za kutoamini, ninaziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo ninaomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweza kuingililia katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, ili ya kwamba nikaweza kupatana na kukutana na muujiza wangu wa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kiko kwa anga ambacho kinaweza zuia, ninakikamata sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila pepo, kila mawazo. Jehovah, I pull down every stronghold in the name of Jesus. Kila mawazo ambayo imejiinua kinyume na neno la Bwana, kinyume na Roho Mtakatifu, tunashusha sasa, tunaleta chini, tunatiisha, tunatiisha, tunatiisha kwa jina la Yesu Kristo, tunatiisha in the name of Jesus. In the name of Jesus, we pull you down, we pull you down, we pull you down. Every power, every power of the enemy, we pull you down. The kingdom of the devil, we pull you down. We scatter, we scatter, we scatter, we scatter. Tunawatawanya, tunawatawanya pepo baya na jeshi baya katika ulimwengu wa rohoni, tunawatawanya, tunawatawanya, tunawatawanya kwa jina la Yesu Kristo. Hamtapata nafasi siku ya leo katika madhabahu haya, hamtapata nafasi katika ibada ya leo. Tunawashusha, tunawaleta chini, tunawakanyagia chini kwa jina la Yesu Kristo. Tuna take over, Lord, we take over, my Father. Tuna take over, Lord, in the name of Jesus. We take over, my Father. We dominate in the name of Jesus. We pull down every other power in the name of the Lord. Mishale ambayo imerushwa usiku tunaing'oa, tunaing'oa. Imeandikwa ya kwamba na kile pando ambao Baba wa mbinguni hakupanda litang'olewa. Tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunaing'oa, tunaing'oa, tunaing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa, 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 tunang'oa in the name of Jesus. We pull you down, we pull you down, we pull you down. Every plantation, we uproot you, we uproot you from the roots in the name of Jesus. Hata kama umetoka kwa uzao, hata kama umetoka kwa ukoo, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu Baba na Roho na Mtakatifu wa Bwana. Hakuna, hakuna hata jambo moja. Tumeingia huko na kukung'oa na kukushabarasisha kwa jina la Yesu Kristo. Mkuu wa anga wa area hii, tumekunyima uhai. Hakuna uhai, hakuna uhai kwako asubuhi ya the power of God, the Spirit of God to operate now, to operate now in every man, in every woman, in the name of the Lord. Wale wako kwa njia na wale wamefika, wale wako kwa Facebook, wale wako kwa YouTube, we take over now, we take over now. Wale wanaangalia hata kwa TV, we take over now in the name of Jesus. Wale wako kwa hospitali, we take over now. We rule and we reign. We reign together with the Christ in the heavenly places because it is written so. We honor your name. We thank you, Jesus. We want to thank you, Lord. We bless your servant, Apostle Wanda, and the family. We bless them this morning. We bless them, Lord. We bless them, Lord. We bless them, Lord. We lift them higher. We lift them higher. We lift them higher. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. May they go higher. May they go higher. May they prevail. May they prevail. May they prevail. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. We give you honor.
We give you praise. Even as you speak, even as we listen to your word, I pray in Jesus' name that this word will have a place in the hearts of the people in the name of the Lord. I pray, my Father, I surrender my life now. I surrender my mind, my mouth, and everything that I have. I surrender this morning. Jehovah, ukanisaidie, ukanipatia usemi sawa sawa, Jehova, na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Baba, usifiwe milele daima. Ikajulikana ya kwamba kuna Mungu ambaye huweza, ambaye hutenda, naye akatenda asubuhi ya leo. We give you honor, we give you praise, we worship you. We say there is no God like you. You are highly lifted, lifted on the throne. Jehovah, we thank you, we praise you, and we love you, Lord. In Jesus' name we pray and believe. Na sote tuseme amen. Basi tupigia Yesu makofi mazuri mazuri kabisa. You can have your seat. Unaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Sisikie amen. Ukiniambia amen najua huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So God is good. Yeah. And we know that Jehovah atakuwa pamoja na sisi. Amen. Siku ya leo ningetaka tuongelele juu ya kitu tunajua sana na tunafahamu. Inaitwa shift. A shift. Kuhama. A shift. Kuhama. What are we shifting from? Nataka tuhame kutokana na hali ya kawaida tuingie katika hali isiyo ya kawaida. Shifting from the natural to the supernatural. Why do we have to shift? We have to shift because what we have come to look for, kile ambacho tumekuja kutafuta mahali hapa, ili ya kwamba tuhame na tukipate, hatuwezi kukipata tukiwa katika hali ya kawaida. Mtu wa kawaida hawezi pokea mambo ya kiungu. Mtu wa kawaida akiangalia mambo ya kiungu anayaonaga ni kama ni upuzi. Na ndio nimesema leo nataka tukue na kitu inaitwa a shift au kuhama, kwa sababu tumekuja na tumekaribia kwa madhabahu haya ili ya kwamba maisha yetu ikabadilishwe, na hakuna njia ingine yoyote ambayo itaweza kubadilisha maisha yetu. Ile njia itakayoweza kubadilisha maisha yetu ni hiyo njia ya kuwa na Roho wa Mungu kuingililia. Kwa nini umekuja na kwa nini nimekuja? Nimekuja na wewe umekuja ili ya kwamba Roho wa Mungu akaweza kuingililia. Na sasa tukileta Roho wa Mungu mahali hapo, itakuwa ya kwamba we have shifted from the natural, tumeingia into the supernatural. Natural au hali ya kawaida inamaanisha nini? Hali ya kawaida au the natural, when we talk about the natural, au wakati tunaongea juu ya hali ya kawaida au hali kama sasa tuseme ya kibinadamu, hali ya kawaida ya kibinadamu, si hali ya kawaida ya kibinadamu ni kukula, labda ni kwenda kazi, ni kuoga, ni kuvaa. Hiyo ni hali ya kikawaida. Na hali ya kikawaida inaendaga na kuona, inaendaga na kugusa, na inaendaga na kusikia. Lakini roho ya kiungu haiendi na kuona, haiendi na kusikia, na haiendi na kugusa. In the natural, we deal with emotions. In the supernatural, we deal with the ability of the power of God or the Holy Spirit. Na ndio maandiko pale katika First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 2:14, utasikia ya kwamba mtu ambaye ako natural au ako katika hali ya kawaida, huyo mtu hawezi kupata kitu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Huyo mtu ndani yake hakuna hali ya uungu ambao umeumbika, hajabadilishwa akuwe na uungu ndani yake ndio aweze kuguza Mungu, kwa sababu huwezi guza Mungu na kusikia, huwezi guza Mungu na kuona, huwezi guza Mungu na kuguza. No. God, you cannot see God with those senses. We are talking about the senses. Hizo senses haziwezi guza Mungu. The only thing that touches God, it is the spirit. So, what do we need this morning? We need the Spirit of God. We move from what we can see, we move from what we can touch, and we move from what we can just hear. So and so alisema hii, au ripoti ya daktari ilisema hii. Labda nilienda hospitali, daktari akasema niko na cancer, labda stage 3 or so and so or such a thing. Au labda kwa akaunti yangu ya bank iko na nini, labda ni zero balance. Lakini when we talk about God and when we talk about supernatural, hatuongei juu ya ile uko nayo, hatuongei juu ya hiyo akaunti yako vile imejazana au vile haijajazana. Tuko pamoja? That is the natural, because the natural will always reason. The natural will always say, unajua sasa wewe unasema unataka labda ninunue, tuseme for example shamba, na kwa akaunti yangu hakuna kitu, au labda kuko na ngiri 10. Ngiri 10 zitaweza kweli nunua shamba? Hapana. So, but I know of one individual, a lady who trusted God. Now that lady, she wanted to have a shamba na hakuwa na pesa. Na it is interesting because alikuwa na ngiri sita, sita peke yake. Na wakati ukafika, yule ambaye alikuwa neighbor wake, unajua God is a God of planning. He plans, he knows how to do things and he does them very well. Kwa sababu sasa neighbor yake ikafika wakati yeye anataka kwenda ng'ambo, na ilikuwa an emergency kabisa. Sasa wakati ilikuwa ni emergency, ati yeye lazima arelocate na aende. Alikuwa na nyumba na alikuwa na shamba na tayari alikuwa ameshajenga. Sasa naye neighbor yake huyu mama alikuwa pale, na of course it is good to live good with your neighbors. You never know whom God can use. Bwana asifiwe sana. Huwezi jua ni nani Mungu anaweza tumia. Hata yuo tu ako hapo karibu nawe anaweza tumika. Amen. So ule dada ndio sasa huyu ambaye alikuwa naenda akamwambia, sasa unajua mimi nimeitiwa ABCD na ni lazima niende kwa sababu kule nimeandaliwa na kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo lazima niende kwa sababu hata ya ticket tayari niko nayo. So hakuna delay, na tarehe such and such lazima niondoke na niende. So, and it was a short, short time. So there was no other thing. Akamwambia, sasa mimi nilikuwa nataka kukupatia au kukupea hii shamba yako, kuuzia hii shamba yangu. Uko na pesa ngapi? Akamwambia, mimi hata sina pesa. Ile tu niko nayo ni ngiri sita. Si ni kama yule mama tu, yule wa Biblia aliambiwa na Elijah amtengenezee nini? Amtengenezee mkate, na hakuwa na kitu kingine. That is the God I'm talking about. Na wakati alimtengenezea hawakuwa na kiangazi, hawakujua kiangazi ni nini. Waliendelea kuishi na kukula. So this man, this person who was supposed to relocate, akamwambia, I want to hand over this nini. Akamwambia, uko na pesa ngapi? Ngiri sita. Do you know alimwambia leta hizo ngiri sita. Hiyo shamba na nyumba alinunua ngiri sita. And I'm not talking of things which I know, ninamjua, najua. Alinunua ngiri sita. Are we together? So ndio ninasema asubuhi ya leo Mungu atusaidie tuhame, tutoke from the natural, because hatuwezi pata vitu za Mungu tukiwa na hali ya ile natural. Na nimewambia hali ya natural ni reasoning. Hali ya natural ni kureason, ni kusema hapana, inawezekana aje? Kuna shamba au kuna nyumba ya ngiri sita? Wewe umewahi kusikia? Hata wale ananunuaga shares. Kuna kweli kuna shamba ya ngiri sita? Hakuna. But One, because God had gone before her, that lady. Na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na yeye ni kama ninaona huyu ni mtu ambaye alikuwa amezama katika hali ya kiungu. Huyu ni mtu alikuwa ametoka from the natural. Nimesema the natural inaona, inasikia, inagusa. And the natural is always reasoning. Na mambo ya Mungu haendagi hivyo. Haiendagi ati you start reasoning, ati you start kusema huyo mguu kwani amepona namna gani? Na silikuwa nimeona hapo anatembea na crutches. Yule ambaye alimuombea na yule ambaye ameombewa, watu inaonekana tayari kuna platform wamefika. Nayo ile platform wameingia ni platform ya imani. Na ndivyo unaona hiyo muujiza inatendeka kwa sababu yule anatumika tayari yeye ametoka from the natural. Tuko pamoja? Ili muujiza wako ukuwe rahisi na ikuwe rahisi kupata kile ambacho umekuja kutafuta mahali hapo, kwa sababu mimi najua ni roho umekuja kutafuta na roho iko hapo tayari. So ile ambayo umekuja kutafuta, ikuwe ni biashara, ikuwe ni mtoto, ikuwe ni ugonjwa, ikuwe ni nini, lazima utoke kwa hali ya kawaida. Ripoti ya daktari ilisema nini? Maandiko inasema ya kwamba which report are we going to believe? Ni ripoti gani tutaenda kuamini? Ni ripoti ya Mungu au tutaamini ripoti ya daktari? Kwa sababu kama ulienda Kenyatta na Kenyatta wakakutibu na ukaambiwa uko hivi na hivi, na kweli kabisa wameona hakuna jambo lingine, you be living terminal, we call it terminal diseases. Yaani unaishi maisha yako yote na hiyo ugonjwa. Lakini umesikia kuna mtu alikuja mahali hapa, akakuja akaponywa, akakuja akakutana na Roho wa Bwana kupitia mtumishi wa Mungu na akaponywa. Sasa ninataka sasa tuanze kuandaa mioyo yetu na tuanze kuandaa akili zetu, tutoke katika hali ile daktari alisema, tutoke katika hali ile watu wenu wanasemaga, si wanasema wewe ndio unapigaga tusimu tusimu kwa sababu hakuna chakula kwa nyumba. Wewe ndio unapigaga tusimu tusimu, sijui mtoto hajarudi shule, hakuna school fees. Sasa ninataka uingie katika, utoke kwa hiyo hali ya kuona, uanze kuona Mungu ambaye hutenda miujiza. Kuna mama mmoja hapo alikujaga hapo, na mimi napenda huyo mama sana, kwa sababu huyo mama alikuja akasema watoto wake wote hawana kazi. Na wakati alikuja hapa akaombewa, na wakati aliombewa alitoka tu. Wakati alitoka, mimi I really got surprised. Ati alienda kwa kampuni tofauti tofauti. Alikuwa anaenda kwa kampuni to a certain gate, anaenda anasimama hapo, anasema wewe kampuni hii na mlango huu, mimi nimekwambia ufunguke saa hii, mtoto wangu anakuja kufanya kazi hapo, umesikia? Na nimekuamrisha ya kwamba saa hii na sio kesho, lazima usikie, na mtoto wangu anakuja kufanya kazi hapo. Anatoka hapo anasema amen, na nimesiu hiyo imetendeka. Ana move, anaenda kwa kampuni nyingine, anaenda sasa kwa mlango ya ile kampuni. Unajua wale wanazuiaga wanakaga kwa milango. Anaenda hapo kwa mlango, anasema leo nimekuja na nimesema kwa jina la Yesu Kristo, watoto wangu hawatakaa kwa nyumba na hawatakaa bila kazi. Wewe mlango huu usikie neno la Mungu, ufunguke na mtoto wangu anakuja. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye atakaa nyumbani. Na nikwambie, that lady is a lady of faith. Nampenda sana huyo mama, na ako na imani kubwa sana. Si unaona yeye after kuombewa hakukaa hivyo, alienda where are those things you are looking for? Enda hapo. Ni gari ulikuwa unatafuta, enda hapo, nenea hiyo gari. Ndio nimemwambia we must move from the natural, because if you operate with the natural hakuna kitu utapata. Kwa nini? Mambo ya Mungu huwezi yapata with the natural thinking. Are we together? Na ndio unaona kazi gumu iko kubwa sana kwa wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu they are trying to bring us to the side they are. Wao wameshavuka, wamekuja upande wa kuamini, wamekuja upande wa kujua ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Lakini sisi bado tuko kule, kuna vitu tuko nazo, vitu ambazo zinazuia hatuwezi fikia Mungu. Amen. Na wakati nilikuwa ninaangalia ujumbe, Nikaona ya kwamba basi ni nani huyo alikuwa akona natural life ambayo alikuwa anafanya kama vile mimi na wewe saa ingine tunafanya wakati kitu unaiona iko ngumu sana. Anaitwa Thomas. Thomas hangeamini ya kwamba Yesu amefufuka. Wale wengine tayari walijua Yesu ameshafufuka na wakaamini, lakini Thomas angeamini. Kwa nini? Yeye alikuwa anaenda na kuona na kugusa na kusikia. Na ni kweli kabisa, wakati uliofika ili ya kwamba aambiwe ya kwamba Yesu amefufuka, yeye alisema hapana, unless I see him, I touch his hands and I touch his ribs. Mahali alidungwa mkuki hapo on the side na mikono kwa mishumari, ati lazima nione. Na mimi nikashangaa sana, nikasema huyu ni mtu alikuwa ameishi na Yesu all that time, hajawahi badilika, hajawahi jua njia za Yesu. Na bado hata wakati amekufa na amefufuka, na alikuwa amewaambia ya kwamba yeye atakufa na atafufuka, bado he could not believe. It is very very sad kama mtu ataweza kukaa na Mungu, akae na Yesu na miaka yake yote hajawahi badilika, hajawahi toka from the natural aingie to the supernatural, so that that person operates in the supernatural. Maybe unaweza tusomea hapo kwa Thomas ambaye alisema John, is John, I think John 20:25. Usikie vile alisema.
Yohana Mtakatifu 20:25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Si unaona? Hawezi amini. Ati hawezi amini ya kwamba Yesu tayari ameshafufuka. Na unaona ya kwamba yeye anasema lazima aguse. Ndio nimesema Mungu atusaidie tuweze kutoka from the natural tuingie into the supernatural, because the supernatural is the only language that operates in the kingdom, and the supernatural is the language that prevails. Tuko pamoja? That is the language that prevails. Any other language that speaks about doubt, any other language that speaks about nataka tu kuna lazima nione, that is not the language of the kingdom. The language of the kingdom is the language that says, even when I have not yet received, I know I will receive. Bwana asifiwe sana. Even when wakati niliingia kwa ile mlango, hata kabla mtumishi wa Mungu ashuke kwa madhabahu, tayari mimi najua nimeshapata kwa sababu nimefika mahali hapo. Tuko pamoja? So you have to prepare your ground, and you must prepare your heart, and you have to be focused and refuse to be distracted. Refuse the work of the enemy. Refuse the report of the enemy. The enemy will tell you no. Lakini vile unasikia uchungu, kweli wewe unaweza pona? Si unaona? Thomas alisema hapana, lazima niguze hiyo mikono. Unless I touch the hands and I touch the side of his ribs, hapo mimi sitaamini. Until when Jesus appeared the second time. Ndio sasa aliambiwa. Sijui kama you can get that part. Wakati alikuja sasa Yesu, ndio akakuja the second time, and then he was present there. Ndio akaweza kuguza. Yeah? Kwa sababu yeye alikuwa wa kuguza, lazima aguze. Hawezi amini. Tuko pamoja? Kama hutaamini itakuwa ngumu sana. Lakini kama utaamini it will be very easy. Amen.
Kuanzia mstari wa 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako.
Leta, ati akasema nini?
Lete hapa kidole chako.
Lete hapo kidole chako.
Uitazame mikono yangu.
Utazame mikono yangu.
Na ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu.
Na mkono wako uutie ubavuni mwangu.
Wala usiwe usiyeamini bali haaminiye.
Bali usiwe yule ambaye haamini, bali ukuwe yule ambaye anafanya nini?
Anaamini.
Anaamini. Si unaona ilibidi, kwa sababu Yesu alisoma. Alimsoma akili zake, akajua huyu si yule wa kuamini. Yeye anajua nilikufa na nikazikwa. Kwa hivyo yeye anaona bado niko wapi? Labda kaburini.
Amwambie sasa, leta hiyo kidole, kwa sababu wewe lazima uguse. Chukua sasa kidole, gusa, then enda hapo kwa mbavu gusa, ndio sasa basi sasa si umeamini. Lakini unaona haikufurahisha Yesu Kristo, kwa sababu alisema afadhali yule ambaye anaamini bila kuona. Sasa na wewe nataka asubuhi ya leo Mungu akusaidie uweze kuamini hata kabla mtumishi hajafika hapo. Ujue ya kwamba by the time afike hapo, it will just be a touch and then it shall be done. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu in your heart you have set and your mind you have set, na umekataa kuwa diverted by anything, doubt na report ya daktari vile alisema na akaunti yako vile inasema. Akisema naachilia finances, wewe utakuwa pale ukisema na unajua hata akaunti sikuagi nayo, hata sijawahi fungua akaunti. Ni wangapi wako na akaunti hapo? Hebu inua mkono vizuri. Kwa nini huna akaunti? Uende ufungue akaunti. Kufungua akaunti ni free. Ukienda Equity ni free. Uende ufungue account. Huwezi kukaa hivyo na wewe ni mtoto wa Mungu. Na tunaamini kutoka from the natural tuende kwa supernatural. Tutaingia kwa financial breakthrough namna gani na hatuna account ambayo tutawekewa pesa? Tuko pamoja? Hebu soma hapo 1 Corinthians 2:14 ndio utajua the natural man hawezi pata mambo ya rohoni.
Wakorintho wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Ati mtu
Wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
wa tabia ya asili hawezi pokea mambo ya roho,
maana kwake huyo ni upuzi,
maana kwake huyo ni upuzi,
wala hawezi kuyafahamu,
wala hawezi kuyafahamu,
kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yes, kwa sababu haya mambo inafafanuliwa katika rohoni. Kwa hivyo lazima tu shift. Nilisema we are talking about a shift, kutoka au kuhama. Tuhame kutoka from the natural ili ya kwamba tukaweza kuguza Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba maisha yetu ikaweza kubadilika. Bwana asifiwe. Na tukiangalia hapo kwa supernatural, what is this that triggers the supernatural? Ni nini hii ambayo inaweza shangia ili ya kwamba uweze kuwa umetoka from the natural na umeingia in the supernatural? Kwa sababu nimesema ya kwamba leo ni kuhama. Sema ni kuhama. Leo ni kuhama.
Leo ni kuhama.
Leo ni kuhama.
Leo ni kuhama.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunahama.
Tunahama.
Tunahama. Sisikii.
Tunahama.
Pande ule sisikii. Tunahama.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Basi tupigie Yesu makofi mazuri. Kama watu wa shetani wanajua kujibadilisha mpaka mtu anakuwa inzi. Ati mkutano kama huu anakuja na anajielewa, anajijua na anabadilika, ati anakuwa either ndege au anakuwa inzi, na anakaa area hii ndio aendelee kufanya kazi yake. Na isitoshe hiyo inzi anaimultiply, zinakuwa nyingi ili ya kwamba ataassign kila mtu inzi yake. Tuko pamoja? Sisi vitu tumezisikia hapo wakati deliverance inafanywa. Na sasa kama mtu wa aina hiyo anaweza badilika, na sisi je, ambao tunajua Mungu na tunajua tuko na Mungu mkuu na Roho wa Mungu ako na uwezo, si tunatakiwa hata nasi tubadilike zaidi? Bwana asifiwe sana. So nimesema uende ufungue account. Kama huna account, make sure you go and open an account. Na usiniulize pesa zitatoka wapi, because me I believe in miracles. Bwana asifiwe sana. Na tumesema we are coming from the natural. Tutoke vile tunafikiriaga, because hiyo tunafikiriaga ya kwamba wale si ni wale ambao wameajiriwa ndio wanakuwa na account. Watu wa biashara ndio wanakuwa na ma-account. Yes, watu wale wanaonekana hao ndio wanakuwa. Hakuna. Hata siku moja unaweza jijaza uende hiyo safari inaitwa Safari Park Hotel, uende hapo uketi hapo, hata na wewe usikie watu wanasikiaga namna gani. Tuko pamoja. Hii Maisha ni we are living is just a short life. Sasa jijase, jijase, unajijasa jijasa, eh? Hii maisha ya wokovu lazima ujue kujijaza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Usipojua kujijaza, watu watakujaza. Tuko pamoja? Na wewe utakataa kujazwa. Jijaze wewe mwenyewe. Amen.
Amen. Amen.
Na utaona utofauti.
Amen.
So I have said, what are the triggers? Ni nini hii inaweza changia ili ya kwamba tutoka from the natural tuingie to the supernatural? One, brokenness, hali ya kuvujika vujika kwa roho ndani yako, ukuwe ya kwamba umemaanisha na umeambia Mungu, Mungu sasa nisaidie. Tukisoma pale Zaburi 51 verse 17 inasema juu ya moyo ambayo Mungu hawezi dharau. Huyo Mungu ni huo moyo ni moyo ambao umevujika vujika, moyo umebodeka bodeka. Sasa hapo inamaanisha kiburi umeweka kando, kwa sababu mtu ambaye anavujika ataweza kuwa na kiburi kweli? Hapana. So itakuwa ya kwamba ujuaji utakuwa umeweka kando ili ya kwamba Mungu akusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu tusome hapo.
Zaburi ya 51:17. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu utaudharau.
Amen.
Amen.
Moyo ambao umevujika vujika, moyo ambao umebodeka bodeka, Mungu hutaudharau.
Amen.
So ukuwe na wakati wa kuachilia hiyo roho yako, uachilie huyo moyo wako kwa Mungu asubuhi ya leo, ili ya kwamba huyo moyo Mungu akauone. Wakati mtu amevujika vujika, hiyo ni ibada tosha. Maandiko inasema Mungu hawezi dharau. Then number 2, ili tuende haraka, surrender, hali ya kujiachilia kwa Mungu. Tukisoma pale Proverbs 3:5 mpaka 6 inasema juu vile inatakiwa ya kwamba you do not lean on your own understanding. Yani hutakuwa wewe mwenyewe ndio unajitegemea, utakuwa umetegemea Mungu. So asubuhi ya leo nataka roho yako na moyo wako na akili zako siweze kutegemea Mungu. Hebu leteni mawazo hapo, kuna watu wanapotea. Leteni mawazo hapo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ehe.
Mithali 3:5-6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ehe, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
hata usitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
naye atanyosha mapito yako.
Amen.
Amen. Mtegemee Mungu huyo. So asubuhi ya leo ningetaka sasa uache kuangalia vile ulikuwa unaiangalia, uiangalie na mtazamo mpya katika hiyo hali yako hiyo ambayo inaonekana ni gumu sana. Hapa Mungu anasema mtegemee, umtegemee yeye na moyo wako wote. Now don't divide your hearts. God does not pleased with a divided heart. Mungu anataka roho yote. Bwana asifiwe sana. So wakati tuta approach, hata tukiingia katika praise and worship, tukiingia katika kusifu Mungu, na hata tukiendelea hata katika ibada, tayarisha roho yako ikuwe ya kwamba ni roho ambayo haina division, imekuja yote hapo na inaelekeza kwa Mungu. Tuko pamoja? Hiyo nayo it is a way we said trigger. Ni nini itachangia kuingia into the supernatural? So ukiwa na moyo wa aina hiyo, huyo ni mtu anaweza ingia katika hali ya kiungu na njia rahisi sana. Are we together? Kwa sababu tumekuja kutafuta roho, na roho ndio tunatafutana nayo, na ndio nimesema ni nini itachangia ili ya kwamba tuweze kupata huo roho, so that we enter into the supernatural. Supernatural, it is God's ability over man's ability. Bwana asifiwe sana. It overshadows, it goes beyond the ability of men. Amen. And then the next thing is faith-filled obedience. Kuwa na hali ya imani katika utiifu. Bwana asifiwe sana. Na kuwa na hali ya imani katika utiifu, hiyo nayo inagusaga, inafanya sana au inachangia hiyo hali ya uungu au hali ya supernatural iubike ndani yako. Amen. Amen. Na tukisoma pale Genesis 22 Verses 12 to 13, tutaona mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahimu na tunamjua sana, na vile Mungu alimletea mtihani, na vile alipita hiyo mtihani, na vile Mungu alimsaidia na akapatana na muujiza. Tumekuja kutafuta muujiza hapo. Tumekuja hapo ili ya kwamba tupate deliverance. Tumekuja hapo ili tutoke kwa hiyo hali ngumu ambayo tumeishi ndani yake. Tumekuja hapo ili ya kwamba tukaponwe. Tumekuja hapo ili tupatane na Mungu. Naye kuna mtu ambaye alipatana na Mungu. Hebu tusomee hapo, inasema nini?
Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
"Hey Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
Achukue mwana wake wa pekee.
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Verse 12.
Mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Amen. Hebu endelea.
Iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Amen.
Amen.
Unaona Ibrahimu alijaribiwa. Amepewa mtoto, ameishi for a very long time, hana mtoto, na imefika mahali amepata mtoto. Na the same God yule alimpea amemwambia chukua huyo mtoto, enda kwa mlima ulikuwa unaitwa Moriah, Mount Moriah, aende pale ndio aende amtolee dhabihu, na ile dhabihu alikuwa amtolee ni huyu mtoto. Na hapo ninaona most likely hakuambia Sara, kwa sababu kama angeambia Sara hapo ingetokea vita kali sana. Na sijui hata mimi kama mama nikiambiwa mtoto ati mtoto anaenda kuchinjwa, kweli unaona kama anaweza kubali ati kijana wangu na niko na kijana mmoja tu ati apelekwe aende akachinjwa? It is not easy. But this man, ndio nimesema faith filled obedience. Imani imejaa utiifu. Sasa huyu ameambiwa aende, na kweli kabisa akaenda, na akawa ametayarisha mahali pale, na akachukua kisu, ako tayari sasa kuchinja yule mtoto. Lakini maandiko inasema ya kwamba, is it verse 13 where it's saying ati sasa nimejua. Ni hata nilishangaa, walikuwa wameendanisha na Mungu kutoka kule aliitwa atoke kwao, wamepelekana from Genesis chapter 12 wameletana mpaka Genesis 22, ndio hapo verse 13. Is it verse 13?
12, 12. Akasema, usimnyeshee kijana wako mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Sasa ninajua. Yaani huko kwingine ni kama Mungu hakuwa anajua. Wakati alitestiwa with the highest test ya mtoto ambaye hata hakuambia mke wake. So saa ingine ukiona hujaambiwa jambo, wewe usitete sana huko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hujui aliambiwa aje na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua saa ingine tunataka kuambiwa kila kitu. Leo umeshindaje? Kutoka, it's as if you are taking an account. Kutoka wakati alitoka kwa nyumba akaenda kazini au akaenda mahali alipoenda, walikuwa na nani na nani, walifanya nini na nini. Yaani you want to get an account. Saa ingine sisi wa mama si tuwaachilie tu saa ingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu saa ingine you never know, labda kuna jambo ameambiwa. Tuko pamoja. Sasa hapo unaona huyu alikuwa ameambiwa. Na You can imagine, hapo hapo ndipo Mungu alifanya muujiza. Nilisema we are shifting from the natural to the supernatural. Tunatoka from mambo ya kawaida tuingie kwa mambo isiyo ya kawaida, extraordinary. Amen. Because hapo ndio tutapatana na Mungu. Amen. Na si unaona hapo sasa ndio wakati aliinua hiyo kisu na Mungu akaona kweli huyu ako serious, atadunga mtoto na itakuwa maneno ingine. Naye Mungu ni mwerevu sana. Akajua sasa nikiua huyu story itabadilika huko kwa kijiji. Tuko pamoja. Akajua hapana, mimi sitakubali. Ndio sasa akamwambia, ndio sasa yeye akainua macho juu, huyu Ibrahimu akaangalia nyuma. Behold, the word of God says kulikuwa hapo na kondoo. Na sasa akapata ile dhabihu. Saa ingine utaambiwa na Mungu utoe dhabihu. Tuko pamoja? Tega sikio hapo. Utaambiwa na Mungu utoe dhabihu fulani na hutakuwa nayo. Tuko pamoja? Kwa sababu kama unagojea wakati utakuwa umejazana hivi, ndivyo utaambiwa sasa toa dhabihu, utashangaa sana. Mungu haoperate na njia hiyo. Na ndio nimesema lazima Mungu atusaidie tutoke from the natural tuingie to the supernatural, ili ya kwamba tukaweza kuendanisha na yeye. Kwa sababu language ya Mungu haongeagi wakati you have a plenty, wakati uko na nyingi sana. Hapana, anaongeaga wakati sasa, wakati huo huna anything. Wakati huo umeenda Kenyatta na huko wakatibu wewe, wakajaribu kutibu wakashindwa, hapo ndio Mungu anaingiliaga. Tuko pamoja? So I would like that Mungu atusaidie mawazo yetu sasa ianze kubadilika, roho zetu zianze kubadilika, zianze kuinuka na kuona Mungu ambaye anaweza peana hata wakati hakuna. Ukiulizwa hiyo kondoo ilitoka wapi, unaweza sema ilitoka wapi? Ilitoka juu au ilitoka wapi? Yes, mkutano alitani hivyo akaiona ndio hii. That is the God we are talking about. Bwana asifiwe sana. So tutoke tu kwa ile mambo ya kuona na kugusa, tuingie kwa mambo ambayo ni kuamini. Are we together? The unseen things, that is the time you are operating in the supernatural. Amen? Yeah. So tumeona the triggers au ni nini inaweza kuchangia. Tukitoka pale, ili ya kwamba tuweze kumaliza haraka haraka. How do you enter the supernatural? Unaingia aje katika hali isiyo ya kawaida? Au unahama aje kutoka from the natural uingie to the supernatural? One, kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Hatutasoma hapo. Ukisoma, I think it is in Mark 1:35, utaona vile Yesu alikuwa anaenda kutafuta huo roho ili ya kwamba akuwe amejazwa, ni kupitia maombi. Two, you thirst, hunger, you hunger for the word. Matthew 5:6. Biblia inasema ya kwamba ya wale ambao who thirst, wale ambao wako na kiu na uko na njaa, hao nao maandiko inasema ya kwamba watasibishwa. So maybe you can read that one.
Mathayo Mtakatifu 5:6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Yes. So katika moyo wako nataka uanze kuwa na njaa na uanze kuwa na hiyo hali ya thirst. Yaani unauliza Mungu, Mungu nitakupata lini? Kama vile umetoka kwako, I believe uko na level ya thirst. Lakini ningetaka uongeze hiyo njaa kwa roho yako, usikie natamani sana kuona huyo Mungu. Natamani sana kuona huyo Mungu. Huyu Mungu wa Apostle Julius, mimi namtamani sana. Nataka kusikia vile atanifanyia. Bwana asifiwe sana. Yaani ukuwe na hiyo hamu. Tuko pamoja? Are we together up to there? We are preparing the ground. Kwa sababu lazima tu prepare the ground for the miracle. Amen. Mazingira ikuwe sawa ili ya kwamba miujiza ikianza kutendeka itatendeka na urahisi. Bwana asifiwe. Na wewe utatoka hapo empty handed, utatoka na kitu chako. So anza kusikia kwa roho yako, Unatamani sana. Hata you are longing, atakuja lini? Atafika wakati gani? Ataingia kwa madhabahu? Mimi nataka kusikia. Alisema, kama mimi naonanga, nataka kusikia kama sikuwa labda kwa mkutano au tuko online. Ni nini amesema? Amesema nini? Hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu nataka kujua. Are we together? So lazima kuwe na hiyo hali ya kutaka. Amen. Then kuna kitu ingine, hali ya utakatifu. Kuenenda na hali ya utakatifu, hiyo nayo inasaidiaga mtu kuingia katika hali ya supernatural. Ukisoma pale Warumi 12:1 inaongea juu ya vile tunatakiwa kutoa miili yetu. So miili yetu ikuwe dhabihu, dhabihu takatifu ambayo imekubalika mbele za Mungu. So tukiwa tumetoa hiyo mioyo yetu, hiyo nayo ni njia ingine itasaidia kuingia katika hali hiyo ya kiungu. Na the other thing is obedient. Tayari tumesoma juu ya Ibrahimu na tukasikia vile alikuwa obedient na imani ambayo ilikuwa imejazwa na hali ya kutii na imani. Alikuwa amejaa imani pia. Na the other thing is being expectant. Being expectant. Hali ya kutarajia. Mama yoyote ambaye amebeba mimba, huyo mama tunamuitaga unexpectant mother, isn't it? Kwa nini tunamuitaga unexpectant mother? Kwa sababu amebeba na kuna kitu anagojea ya kwamba atakipata after 9 months. Na ni kweli kabisa anapataga, si ndio? Na akiwa ako expectant, si atapata tu, na Mungu akimjalia amuongoze katika njia zake na hatua zake, si atapata. So nawe katika roho yako nataka ulete roho ya kuwa expectant, mtarajio. Unatarajia mimi ni mimi nitapatana na Mungu leo. Huyo mtumishi wa Mungu akikuja ni mimi. Don't make it plural. Make it singular. Ikuwe ni yako. Useme ni mimi. Leo ni mimi napatana na huyo mtumishi. Leo ni mimi muujiza wangu utakuwa. Tuko pamoja. Ili ya kwamba akikuja mtapatana tu. We are together up to there. Amen. So as we continue, yeah. How do you know whether you are operating in a supernatural way? Utajuaje kama wewe uko katika hali hii ya supernatural? Umetoka, umehama, umeshift. One thing, when one is shifting, if we can look back, tuangalie wakati mtu ana shift au wakati mtu anatoka, anahama, unatoka kwa nyumba hii uende kwa nyumba ingine. Kuna vile hali ya kujitayarisha, kuna vile hali ya kufunganisha vitu pamoja, na kuna vitu ambazo saa ingine tunatoaga na tunatupa. We call it declutter. Decluttering. Unakuta ya kwamba kuna vitu ambazo uko nazo kwa nyumba lakini hazisaidii. So hizo vitu unazikusanya, na zingine unakuta ya kwamba hata umechoma, na zingine unatupa. Huhami. Wakati unahama ukienda kwa nyumba mpya, huhami na hizo vitu. Kuna watu wanafanyaga hivyo, wanatoa makaratasi, sijui bottles ambazo ni chupa ambazo ziko empty, hizo utabebana nazo za nini? Si unatupa. So tunahama leo, na kwa sababu tunahama, na nimesema hapo, how do you know whether you are operating in a supernatural? Utajuaje kama tayari umeingia katika hali ya kiungu? Hii tumesema ya supernatural, na nikasema ya kwamba tuangalie na wakati yule tunahama, when we are exiting or when we are moving away or when we want to move in a new house. Kuna vitu ambazo tunachukuaga na tunatupa. Kuna vitu ndani yako asubuhi ya leo utachukua utupe. Kuna vitu kama vitu za kutoamini, kama hiyo ilikuwa na Tomasi. Si tumesoma hapo? Yeye anataka kugusa, anataka kuona. Kama ni kutoamini uondoe. Kama ni dhambi uondoe. Tuko pamoja?
Kama ni hali ya distraction, uondoe hiyo kuwa distracted. Ufocus na kile ambacho umekujia. Ufocus, uungane na roho ya madhabahu haya, uungane na mtumishi. Tuko pamoja? Ili ya kwamba ukitoka hapo, you will have a new song. Are we together? So, kuna vitu utatoa. There are some things you are going to declutter. Utatoa, utazitoa ndio ya kwamba ukihama, kwa sababu we are on the process. Tayari tumeshaanza. Ni kuhama, tunahama. Na tukiangalia hapa, utajuaje? One, supernatural peace. Wakati watu wamefanyiwa deliverance hapo, wanauliza, unasikia wanaulizwa, unasikiaje? Ni kama nini? Wanasema, ninasikia ni kama nilikuwa nimebeba mizigo, na hiyo mizigo imefanya nini? Imeondoka. Na anaulizwa, na unasikiaje? Amani. They say amani. Hata nilienda nikalala kama mtoto mdogo. Kuna mwingine nili encounter last week na nikamwombea. Nikamwombea akaokoka, na after aliokoka the following day nikapata report akasema alilala kama mtoto mdogo. Kwa nini alale kama mtoto mdogo? Ni kwa sababu the natural have gone away. Hiyo mambo ambayo haiambatani na Mungu imeshaondoka na amani ya Mungu imeingia. Ndio unakuta ya kwamba wakati wamefanyiwa deliverance wanapataka amani, wanatulia, ndoto zinabadilika. Unasikia alikuwa anakibiswa, leo hakibiswi. Hakuna mwanamke wa ndoto, hakuna mwanaume wa ndoto. Huyo mtu amebadilika. Kwa nini? Amegawiwa roho, ameingizwa into the supernatural. Tuko pamoja up to there? Utamani, utamani, utamani sana kuingizwa kwa hiyo supernatural. Kwa sababu mtu ambaye hana roho anatafutaka yule ako na roho, na roho ndio amugawie. Tuko pamoja? Yes, na ndio ulikuja. Na ndio nakutayarisha usitoke hapo hivyo. Two, supernatural provision. Mtu ambaye ako katika hali ya kiungu au the supernatural have already exited, ametoka from the natural ameingia in the supernatural. Huyo mtu anakuwa na divine provision. Na ndio nimekuambia wewe enda fungua nini? Account. Na usikuje kuniuliza wewe Pastor Susan ulisema tufungue account na sijaona pesa. Sitakuja. Bwana asifiwe sana. Si mimi nitaleta. Ni imani yako vile itakuwa. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo kabiashara ukifanya, Mungu atai multiply. Supernatural provision. Si tumeona hapo Ibrahimu alipata hiyo nini? Supernatural provision. Si ndio? Aya. What else? Supernatural healing. Yule mtu ambaye ako na huyo uungu anabebaga supernatural healing. Why do people get healed here with chronic ulcers? Huko hospitali kuna vidonda tunaitaka chronic ulcers. They don't heal. Hata mpeane antibiotics gani, hata mfanye nini au nini, haziponi. Zimekataa kabisa. Hata siende sifanywe kitu tunaitaka skin graft. Waende waume nyama wawekee juu, bado haziponi. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Siko na roho. Na ile roho iko ndani lazima itolewe. Na ndio watu wakitolewa hizo maroho hayo wanaingizwa kwa roho ya Mungu ambao ni ya healing. That one is an indication huyo mtu ako katika in a supernatural life. The other thing is supernatural discernment. Mtu ambaye anaweza fafanua majira au wakati kama Yusufu. Genesis 41:25 to 32, lakini hatutasoma, masaa imeisha. So hata hapo ukue unaweza kufafanua. So you can measure yourself now. See kama umeingia kwa supernatural, umefikishana wapi na Mungu? Kama hujaingia utaanza aje? Nimewaeleza vile utakavyofanya, si ndio? Ili ya kwamba utoke from the natural. Then labda tunaweza angalia Shortly, kwa dakika tu chache, tuangalie the step zile ambazo unaweza tumia kwa hali yako. We are now marrying your case with the supernatural. Tunaunganisha hiyo kesi yako na supernatural. Inaweza fanyika namna gani? 1, recognize the need. Jua shida ni gani. 2, alika Yesu katika hiyo jambo. 3, obey au ufanye vile ambavyo utakavyoelekezwa. 4, offer what you have. Ni nini uko nayo utoe. 5, ukuwe na imani ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So I have an example there ambayo nilikuwa nimesoma ambayo inaambatana na hizo steps. Hizo steps unaweza zitumia wakati unataka kufanya jambo au wakati unataka kuunganisha hiyo jambo yako itoke from the natural iget to the supernatural. For example, wakati Yesu Kristo alikuwa na harusi at the Cana of Galilee, mahali pale wakati divai iliisha na ikawa ya kwamba mama yake amemwambia divai imeshaisha. Tumesema you recognize the need. Na maandiko inatuambia hapo verse 1 and 2, I think hapo inaongea juu ya vile Yesu alikuwa amealikwa. Kwa hivyo it needs you wewe mwenyewe kualika Yesu Kristo kwa hiyo jambo. Tuko pamoja? Ualike Yesu kwa hiyo jambo. Uko katika Cana of Galilee, mahali ambapo kulikuwa na hiyo harusi, alikuwa amealikwa Yesu. Naye mama yake akaona kuna shida imetokea. Nimesema you recognize the need or the problem. Naye mama yake akamwambia ya kwamba divai imeisha. Na unajua kama uko na harusi au uko na sherehe, chakula iishe, si inakuwa aibu kubwa sana. Watu wakuwa wamekuja na wanarudi wakiwa hawajakula. It's a very big shame, si ndio? Hata huko kwetu nyumbani, kwenu sijui, lakini ninajua it can be a very big shame. So you need also to obey. Naye Yesu Kristo mama yake akaambia wale ambao walikuwa area hiyo watumishi, akawaambia lolote Yesu atakawaambia mfanye. That shows high level of obedience. Ati lolote mtakavyoambiwa mfanye, ili ya kwamba hii shida yenu itatuliwe. So si Yesu Kristo naye wakati aliambiwa hivyo akaambia hao watumishi, endeni mjaze hizo jars, the containers with water. Wakajaza hizo jars with water. That is obedient, si ndio? We are going with the steps, na nimewaeleza the steps. So wakajaza maji to the brim, hapa mpaka juu. Na immediately Yesu yule Yesu wetu akawaambia, choteni, pelekeni sasa mpatie yule mkuu au the master of the ceremony. Master of the ceremony kukunywa ile, akasikia he, si hata ni tamu sana. Ndio akaita sasa the bridegroom. Akamwambia si ukuje. Akamweka kando, akamwambia kwa nini unapea watu ile ambayo ni mzuri masaa hii? Si mtu anaanzaga, si ungeanza na ile mzuri? Yeye hakujua ni muujiza umetendeka. Tuko pamoja? Muujiza ulikuwa umetendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu amejua kuna shida, na kuna mtu ambaye amejua kuendea Yesu, na kuna mtu ambaye amealika Yesu. Are we together? Those are the steps you will use. Ualike Yesu, ujue shida yako, umwambie huyo Yesu naye akuelekeze. Labda ni mtumishi wa Bwana, kwa sababu all of us may not hear from God direct, lakini mtumishi wa Bwana anaweza kuwa na neno. Hiyo neno atakwambia ichukue, obey. Tuko pamoja? Ukiobey hiyo neno italeta results. Are we together?
Italeta results na umake sure umeichanganya na imani. Tuko pamoja? So it is very important that even as you walk, I believe now we are transformed. I believe now tumeingia supernatural. Tuko supernatural, wacha nione wangapi wameingia. Kama hujainua mkono wewe, takuja hapo na kiboko. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa kama hujaingia tutafanyaje? Na mtumishi ako karibu kuja. Na mimi nataka uende nyumbani, uende na kitu kile ulikujia. Mimi sitaki uiache hapo. Tuko pamoja? Tumeingia kwa supernatural. Mimi niko huko tayari. Basi tupige Yesu makofi mazuri. Amen. Na kwa sababu masaa imeisha, uende usome John chapter 2 from verse 1 to 11. In summary, kama labda ulikuwa umeandika mahali, you invite Jesus in your situation. That is John 2:2. Recognize your need, John 2:3. Obey his word, John 2:5. Offer what you have, John 2:7. Have faith for the change or for the transformation, John 2:9 to 10. So uende usome hiyo, utaona example vile nimekueleza, vile utakavyoingia. Tuko pamoja? Into the supernatural. Na kutoka hapo uishi hapo kwa supernatural. Usitoke tena ndio ukuja siku ingine again tuanze kukurudisha. Are we together? Tusimame. Tunaweza pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu na praise and worship.
Ewe mtazamaji, Apostle Julius Wanda amekuandalia ibada ya Blessed Hand Service kanisani Christ Gospel Chapel, Riverside, Kariobangi North, Jumapili hii tarehe 22 Juni mwaka huu